Je, ni vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea ishu zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zuchu akiwa na shemeji yake ambaye ni Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz. Jana ikumbukwe bana, pale Mlimani City Wasafi walikuwa na jambo lao na yalitokea matukio kadha wa kadha, na matukio hayo yamezungumziwa na watu wengi, lakini moja ya tukio ambalo kila mmoja amebaki akijiuliza ni baada ya Romy Jons kuposti picha akiwa na shemeji yake wakiwa wanateta jambo. Lakini Romy Jons, moja ya caption ambayo ameiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha hiyo akiwa na shemeji yake wakiteta jambo ni hii hapa, ambayo kila mmoja imemwacha mdomo wazi. Caption hiyo ilikuwa ni caption moja fupi sana ambayo ilikuwa inasema ya kwamba pale kikubwa ni Mama Dangote, kama yeye kapitisha basi tupange tu tarehe. Pale kikubwa ni Mama Dangote, kama yeye kapitisha tupange tu tarehe, eh? Wapange tarehe bana. Hayo ni maneno ya Romy Jons bana. Nitakiwa wapange tarehe akiwa anazungumza na shemeji yake kipenzi ambaye ni Zuchu. Wapange tarehe ya ndoa yao kati ya Diamond Platnumz na Zuchu bana. Hayo ni maneno ya Romy Jons, lakini na wadau mbalimbali bana walikuja wakaanza kuzungumzia sakata hilo, akiwemo Mama Dangote mwenyewe, naye alikuja akashuka katika uwanja wa komenti na alikomenti. Mambo yamekuwa ni mengi sana, muda ni mchache. Mama Dangote alikuja akaweka emoji za kucheka kisha akamtagi Romy Jons. Aliweka tu emoji za kucheka kisha akamtagi Romy Jons. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake na kusema, aliweka emoji za kucheka, umeanza, umeanza. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, najua hawezi kataa kuona kijana yake anaoa, najua hawezi kataa kuona kijana yake anaoa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, Kaka Romy umetisha sana na suti yako, Kaka Romy umetisha sana na suti yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yeye ndo anaoa au Mama Dangote yeye ndo anaoa au Romy tujibu sasa. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka mashallah, akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu hapa just perfect. Lakini watu wameweka komenti zao nyingi. Huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake, wow wow, umetisha sana kweli. Kama mama kashalizia, make yeye ndo kikwazo cha familia, make yeye ndo kikwazo cha Diamond kuoa. Kama mama kashalizia, tupange tarehe chapuchapu kabla hajabadili mawazo. Oh, mama Dangote ndo kikwazo cha Diamond kuoa jamani. Lakini huyu hapa oyo, lakini huyu hapa mwingine aliweka emoji zake safi kabisa za kucheka, nyie huyu ka. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake akaanza kwa emoji za kucheka akasema hivi, mama mama nimekumisi sana sijakuona kitambo Mama Dangote, mama nimekumisi sana sijakuona kitambo Mama Dangote. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, akili zako sasa, akili zako sasa. Lakini huyu hapa una ujinga wewe, una ujinga mwingi wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba vipi yako na Naila ni lini? Vipi ya kwako na Naila ni lini? Naila jua kali eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kaka arejee message, kaka rejea message. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani wewe ingetakiwa uwe komedia zaidi ya Idris Sultani bana. Yani Romy Jons alitakiwa awe komedia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tupange tarehe tu, kwani kuna ubaya gani Romy? Tupange tarehe kwani kuna baya gani Romy Jons? Kaka Diamond Platnumz, kaka kama kaka. Huyu aliweka emoji zake akasema kaka kama kaka. Watu wameweka komenti zao, lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba hamna jipya nyie, hamna jipya nyie. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mnadhani mnaweza mkatuzuga kama siku za nyuma? Hiyo kiki ishaisha. Mnadhani mnaweza kutuzuga kama kipindi cha nyuma? Hiyo kiki ishaisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanaendana sana mpaka wameanza kufanana maskini. Wanaendana sana mpaka wameanza kufanana maskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hongera kwako kaka, hongera kwako kaka kwa kutusanua.
Tukio kama hilo. Lakini huyu hapa, jamani, mtushirikishe kwenye kupanga tarehe, jamani, mtushirikishe kwenye kupanga tarehe. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema du, tuachie usafini, du, tuachie usafini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Wasafi kwa uongo, nahisi kuna jambo wameanza kutuletea vionjo vionjo, eh? Ehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mama ndo kikwazo kikubwa, kama amelizia na yeye basi tarehe ipangwe. Mama ndo kikwazo kikubwa, kama amelizia na yeye basi tarehe ipangwe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, hakika lisemalo lipo, kama halipo laja, eh? Tuligojee laja. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya.